And hospitals banned or warned for malpractices, including having unqualified staff and prescribing expired drugs. Crackdown has now gone nationwide. Dar es Salaam court rules that former Bank of Tanzania Director of Administration and Personnel, Amatus Liyumba, has case to answer in connection with abuse of office. Legal experts still widely divided on legality of High Court ruling, which led to constitutional amendments providing for participation of independent candidates in elections in Tanzania. In business, United Nations agency sets up first African Cotton Quality Control Center in Tanzania in a movement to help the commodity attract more export revenue. In features, Africa loses $1 billion a year through fish grabbing by Western and Asian nations and companies, with Tanzania the worst affected country in Eastern Africa. For these and other exclusive local, regional and international news, business and sports stories, features and commentaries, get your copy of The Guardian now.
Jumamosi hii Aprili 10 mwaka 2010, gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii linakuletea kali zifuatazo. Swala la mgombea binafsi bado lazidi kukoroga vichwa, marafiki wa mahakama watofautiana, waziri na mwenyekiti wa bodi watoleana macho mbele ya wabunge. Pata kwa undani kilichojiri, sababu za hali hiyo. Mahakama yasema Liyumba ana kesi ya kujibu. Wakili Mabere Marando awasilisha sababu za kutaka Babu Seya na wanawe waachiwe huru. Wananchi waasi baada ya kuchoma nyumba ya mtendaji wahamia kituo cha polisi. Katika makala Kona Ndivyo Alivyo inamwangazia Saidi Fella, wajua ni fundi magari anayeliongoza kundi la TMK Wanaume Family. Katika habari za michezo Jumamosi hii ni Barcelona na Real Madrid, Ronaldo na Messi, nani zaidi? Hii ni El Clasico huko nchini Hispania. Kumbuka Nipashe ni mwanga wa jamii.
Nipashe.
Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV. Hii ni sehemu ya pili ya Kumekucha, ambapo tunaangalia vichwa vya habari vya magazeti vilivyopewa kipaumbele asubuhi ya leo. Naanza kuliangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mgombea binafsi ni sokomoko tupu, marafiki wa mahakama watofautiana, majaji saba sasa waenda kujipanga kuamua, na Kiravu naye adai akiruhusiwa NEC itaathirika. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele kutoka katika gazeti la Nipashe. Waziri Kawambwa na Kanyanyi wapambana mbele ya wabunge, na Liyumba ana kesi ya kujibu yasema mahakama. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari zilizopewa kipaumbele ukurasa wa mbele. Gazeti la Tanzania Daima ni habari ambayo pia imepewa kipaumbele kuhusiana na Liyumba, na habari pia kuhusiana na mgombea binafsi bado alitesa taifa. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Tanzania Daima. Tukilacha gazeti hili la Tanzania Daima, gazeti la Uhuru, wanachama CCM sasa wabanwa. JK aonya asiye na shahada marufuku kura za maoni, asema wanatakiwa wagombea wa kuzoa kura sio wenye pesa, na makatibu na wenye viti wanaobeba wagombea waonywa. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru. 14 Muhimbili wadaiwa kutafuna milioni 100, na rufani mgombea binafsi bado ni kitendawili. Ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Uhuru ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Majira, mgombea binafsi mabishano makali ya zuka mahakamani, marafiki wa mahakama watofautiana kuhusu mamlaka ya mahakama kuu, na tume ya uchaguzi taratibu za uchaguzi hazikuhusisha mgombea binafsi, na waziri Mahiza anusurika kifo Tanga. Ni habari nyingine pia kuhusiana na Liyumba, na mawakili waelezea mahakama ilivyokosea kesi ya Babu Seya. Habari hizi zimepewa kipaumbele katika gazeti la Majira. Gazeti la Mwananchi, CCM yapuliza kipenga uchaguzi mkuu 2010. Kikwete atangaza ratiba ya uchukuaji fomu za uraisi na ubunge. Na kuna habari nyingine mgombea binafsi, na habari ambayo imepewa kipaumbele ya Liyumba ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Tukilacha gazeti hili la Mwananchi, gazeti la The Guardian, zaidi ya Dispensari 20 zafungiwa ni kutokana na kukiuka taratibu za utoaji wa huduma za afya. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la The Guardian ukurasa wake wa mbele. Lakini pia kuna habari zingine ambazo zinapatikana katika gazeti hili ni kuhusiana na Liumba na mgombea binafsi. Ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la The Guardian asubuhi ya leo. Tukiliacha gazeti hili la The Guardian na sasa basi tuangalie kurasa za mbele, habari za michezo na burudani zilizopewa kipaumbele. Gazeti la Mwananchi, Lionel Messi na Ronaldo nani bora leo, na Ngorongoro Kenya na Kenya dimbani ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari ya Manyema safi, ni habari za michezo na burudani gazeti la Mwananchi. Gazeti la Majira, Moro United bye bye ligi kuu, na Papik akoroga viongozi Yanga ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Majira, habari za michezo na burudani. Tukiliacha gazeti hili na sasa tuangalie gazeti lingine la Uhuru, wagombea 10 ni habari ambazo pia zimepewa kipaumbele. Manyema yarejea matumaini ligi kuu ni habari za michezo na burudani zinazopatikana katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Tanzania Daima, mhasibu RT stop ni habari ambazo zimepewa kipaumbele. Karata ya mwisho ya Babusea ni habari ambayo pia ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Messi na Ronaldo uso kwa uso, Barca ikivaa Madrid, na hapa ikimwonyesha mchezaji wa Barcelona ambaye juzi kati hapa amefanya mambo mazuri akitoka katika gari lake la kifahari. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtazamaji wa ITV, na huu ndio mwisho wa mapitio magazeti ya asubuhi ya leo. Nikutakie Jumamosi njema, endelea kuangalia ITV. Naitwa Asia Mohamed, asubuhi njema.